Mmoja kati ya producers ambao wamekuwa talk of town sasa hivi, yani ukizungumzia kuhusiana na A-list ya producers ambao wanafanya vizuri, huwezi acha kabisa kumtaja. Anafahamika kama S2KIZZY, ambapo currently anatamba na ngoma ya Amaboko ambayo ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz kutokea WCB Wasafi. Lakini kabla ya hapo pia ameshawahi kutamba na Quarantine na ngoma nyingine kibao ambazo zimefanya vizuri na zinazidi kufanya vizuri sana sana. Mikono inakuwa ni ya S2KIZZY anahusika pale. Watu walikuwa wakijiuliza mara kibao sana S2KIZZY, kazi zote anazozifanya hivi na movement zake, hakuna bebe yote pembeni ambayo inamsaidia, labda inamtuliza tuliza mawazo akichoka, zile kumkanda na nini na vitu vingine kama hivyo. Watu walikuwa na maswali mengi sana kibao kumuhusu producer S2KIZZY na mahusiano yake ya kimapenzi. Bwana we, mapenzi yalivyokuwa na nguvu kuliko kitu chochote, huwezi kuamini. S2KIZZY aliweka wazi kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya wadada maarufu sana mtandaoni, anafahamika kama Tueni, ambaye ni mdada ambaye pia hapo nyuma amewahi kuingia kwenye headline tofauti tofauti na mastaa pia wakubwa ambao tunawafahamu. So Tueni na yeye pia ameamua kuweka wazi kuhusiana na bebe yake mpya. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu anaonekana ni manzi fulani hivi wa kudeka sana, ni msichana fulani hivi wa kudeka sana. So ameweza kushare picha ya S2KIZZY kaka yetu Zombie na kuandika Zombie Love, mapenzi anayopata kwa S2KIZZY mpaka kumposti, na sio kawaida yake pia kuweka wazi kuhusiana na mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye. 2020 fulani vya kitofauti sana kwa Tueni, na amezidi kushare matukio akiwa na bebe yake, akiwa na S2KIZZY sehemu tofauti tofauti, na baada ya kumpost S2KIZZY ameposti pia akiwa naye studio, na mahaba yanaonekana ni moto moto, yani penzi limetaradadi kama ambavyo wanasema wambea huko sehemu tofauti tofauti. Wewe mwenyewe una nafasi ya kumwambia chochote S2KIZZY kutokana na haya mahusiano mapya ambayo ameyaingia. Neno lako ni lipi kwa S2KIZZY pamoja na Tueni? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini nakupa nafasi pia kuweza kuangalia baadhi ya picha tofauti tofauti kutoka kwa shemeji yetu, alafu mwenyewe utaniambia S2KIZZY unampa asilimia ngapi kwa kuchagua. Dondosha komenti yako hapo. Asante kwa DSTV.